Fungua hiyo mbingu katika jina la Yesu. Nafunga hiyo mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu. Fungua mbingu kwa jina la Yesu. Fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu. Fungua mbingu yako, fungua mbingu yako. Fungua mbingu yako, endelea.
Only you, Jesus. Only you, Jesus. Only you, Jesus.
Hallelujah.
Haleluya.
What am I saying this morning?
Nini ninachokizungumza asubuhi ya leo?
I am saying this.
Ninasema hivi, mbingu zikifunguliwa
The open heavens will bring you closer to your destiny.
zitakusababisha wewe uende kwenye hatima yako.
Let me tell you something.
Acha nikuambie kitu.
Everybody has a destiny.
Kila mtu ana hatima,
But not everybody will make it to the destiny.
lakini si kila mtu anaweza kupambana mpaka akafikia hatima yake.
Why?
Kwa nini?
You need a person to open your heaven.
Unahitaji mtu ambaye atafungua mbingu zako, kwa sababu kuna watu wengine, familia zingine
Because some people, some family has been under the closed heavens.
zimekuwa katika mbingu zilizofungwa, na hii ndiyo sababu umezaliwa katika familia ambayo mbingu zao zimefungwa.
And this is why you were born in a family which their heaven was closed. I am talking about breakthrough.
Ninazungumza kwa habari ya mpenyo.
What does this mean when I'm talking about breakthrough?
Ninapozungumza mpenyo ina maana gani?
It is not anywhere you can be connected to your breakthrough
Si kila mahali unaweza kuwepo na ukaunganishwa na mpenyo wako.
unless you connect to your channel.
Hata vinginevyo umejiunganisha mwenyewe kwenye chaneli yako.
You can have a television,
Unaweza ukawa na TV
but you also need a remote control.
lakini unahitaji remote,
You also need a satellite connect the decoder so that you can switch off your channel and watch it.
unahitaji dishi ili uweze kuwasha zile runinga yako ukaiwasha na ukajiconnect kwenye channel.
If your heaven is shuttered,
Kama mbingu zako zimefungwa,
it's likewise to a person who has a television,
ni sawasawa na mtu ambaye ana TV
but he does not have a decoder.
lakini hana dish, hana kingamuzi.
Declare decoder, open heavens in your life.
Kutamka kingamuzi, kufungua mbingu katika maisha yako.
If you believe, receive it.
Kama unaamini pokea.
If you believe, receive it.
Kama unaamini pokea.
If you believe, receive it.
Kama unaamini pokea.
I am saying I'm here this morning to open your heavens.
Ninasema niko hapa asubuhi ya leo kufungua mbingu zako.
I must open your heavens.
Lazima nizifungue mbingu zako.
I must open the heavens of your blessings.
Lazima nizifungue mbingu za baraka zako.
I must open the heavens of your success.
Lazima nifungue mbingu za mafanikio yako.
You have been living in this world
Umekuwa ukiishi hapa ulimwenguni
under the closed heaven.
chini ya mbingu ambazo zimefungwa.
Nobody has ever introduced you somewhere.
Hakuna mtu yeyote amewahi kukutambulisha mahali.
For you to be success in this world, in front of you,
Unahitaji mtu atakayeenda mbele yako
and make sure he introduces you well.
na awe anakutambulisha wewe.
I want you to go to the Bible.
Ninataka uende kwenye Biblia katika kitabu cha Mathayo.
In the book of Matthew, it is an amazing story.
Ni hadithi ya ajabu sana.
When John the Baptist, when he was in the wilderness, he was doing his baptism.
Yohana Mbatizaji alipokuwa kule nyikani alikuwa akifanya ubatizo, na Biblia inasema siku moja Yesu wa Nazareti,
And the Bible says, one day, Jesus of Nazareth, he came to understand. Listen, he was Jesus, the Son of God.
sikiliza, alikuwa ni Yesu mwana wa Mungu.
Yes, he was the Son of God.
Ndiyo, alikuwa ni mwana wa Mungu,
But yet he wanted John the Baptist.
lakini bado alikuwa anamhitaji Yohana Mbatizaji.
You are a human being.
Ni wewe ni binadamu,
He was the Son of God.
alikuwa ni mwana wa Mungu,
He wanted a person to go in front of him
lakini alihitaji mtu kwenda mbele yake ili kumtambulisha.
to introduce him. So, you cannot tell me that you don't need somebody to go and open your heavens.
Kwa hiyo huwezi kuniambia kwamba hauhitaji mtu kwa ajili ya kufungua mbingu zako.
Here is Jesus.
Huyu ni Yesu, alimtaka Yohana
He wanted John to go in front of him and be baptized.
aende mbele yake na ambatize.
I want you to go to the book of Matthew.
Nataka uende pamoja nami kitabu cha Mathayo,
Hallelujah. 3 verse 12.
Mathayo 3:12.
Go there and read it. To Matthew.
Kabla sijaja kwenye Mathayo hapa,
I mean, in Matthew chapter 3 verse 1,
katika Mathayo 3 mstari wa kwanza ni habari ya Yohana Mbatizaji.
John the Baptist. But in Matthew 6:10,
Lakini katika Mathayo 16 Yesu alielewa kwamba wanafunzi wake walikuwa wakiishi
Jesus understood that his disciples were living under the closed heaven.
Katika mbingu zilizofungwa.
This is why he told them, as you pray,
Na hii ndio maana aliwaambia, kadri mtakavyokuwa mkiomba, jinsi mtakavyokuwa mkiomba, semeni hivi: Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe,
say this: Heavenly Father, blessed thy be your name. Let your kingdom comes down.
ufalme wako uje.
Why the kingdom comes down?
Kwa nini ufalme wako sawa?
No, no, they were the disciples.
Wanafunzi walikuwepo, walikuwa ni wanafunzi, lakini ufalme wa Mungu haukuwa kwenye maisha yao.
Walikuwa ni wanafunzi. But the kingdom of God was not down to their life. What does this mean?
Hii ina maana gani?
The heavens of God were not yet open to them.
Mbingu za Mungu hazikuwa zimefunguliwa kwao.
Heavenly Father, blessed thy be your name.
Semeni, Baba wa mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako uje.
Let your kingdom come. Why the kingdom?
Kwa nini ufalme haukuwepo?
It wasn't around. Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
You cannot ask a thing which you already have
Hauwezi kuomba kitu ambacho unacho kije tena kwako.
to come again to you. So the kingdom of God was no longer with them.
Kwa hiyo ufalme wa Mungu haukuwa nao.
So he has to ask them to invite the kingdom of God.
Ndio maana wakaambiwa waombe ufalme wa Mungu uje kwao.
Because the moment you invite this kingdom to you,
Mara utakapoalika ufalme wa Mungu,
you will be walking under open heaven in your life.
utakuwa ukitembelea katika mbingu zilizofunguliwa.
If you understanding me, say yes.
Kama kwa uinuliwe tena.
You need somebody to baptize you
Unahitaji mtu wa kukubatiza
so that your blessing can be open.
ili baraka zako zifunguliwe.
If you are getting me, say yeah.
Unanielewa? Sema yes.
Hallelujah.
Haleluya.
He is Jesus.
Hapa ni Yesu
He is coming to John the Baptist.
ameenda kwa Yohana Mbatizaji.
And let me tell you something.
Wacha nikwambie kitu.
When John saw Jesus, he wanted to say no.
Yohana alipomwona Yesu alitaka kukataa, na ndio alisema hapana.
In fact, he said, I cannot baptize you because I want you to baptize me.
Alimwambia mimi siwezi kukubatiza kwa sababu nataka wewe Yesu unibatize.
But Jesus said, if you are not getting me here, people in Europe will get me.
Kama unaelewa kile ninachokizungumza. Kama hunipati hapa, watu huko Ulaya watanielewa, watu walioko Dar es Salaam, watu kule China, watu wa Japan, watu wa Afrika Kusini, watu wa Uganda, watu wa Zimbabwe.
People in Dar es Salaam, people in China, people in Japan, people in South Africa, people in Uganda, people in Zimbabwe. Father, my God.
Baba yangu, Mungu wangu.
Jesus replied, let it be so.
Yesu akajibu, kubali hivi sasa,
Now, it is proper for us to do this,
kwa kuwa ndivyo itupasavyo kutimiza haki yote.
to fulfill the right.
Lakini mbingu zake zilikuwa hazijafunguliwa.
Are you not amazed?
Hivi haushangai?
Are you not amazed?
Haushangazwi?
Verse 16, the Bible says, and as soon as Jesus was baptized, hey, soon as Jesus was baptized,
Mstari wa 16 Biblia inasema, naye Yesu alipokwisha kubatizwa, mara tu Yesu alipobatizwa,
oh my God, he went up out of water.
Mungu wangu, alisimama akilinuka kutoka kwenye maji.
At the moment, heavens, somebody say heavens, was open.
Mara tu mbingu, mtu mmoja aseme mbingu zikamfunukia. Ni Yesu.
But the heaven were not open.
Lakini mbingu zilikuwa hazijafunuliwa.
There is nowhere in the Bible,
Hakuna mahali popote kwenye Biblia, nasema hakuna mahali popote kwenye Biblia
I say nowhere in the Bible, that we saw heaven were open before this chapter.
ambapo tumeona mbingu zimefunguliwa kabla ya huu kurasa.
This is the first place in the Bible about Jesus.
Hii ni baraka ya kwanza kwenye Biblia kuhusu Yesu.
Ni mahali pa kwanza that's talking about Jesus open heavens.
Ni mahali pa kwanza ambapo anazungumzia kuhusu Yesu mbingu kufunguliwa kwake.
And this is why he was old enough,
Na hii ndio sababu alikuwa ni mtu mzima,
but he yet not started his ministry.
lakini alikuwa bado hajaanza huduma.
Why?
Kwa nini?
The heavens, the heavens, the heavens, the heavens were not open.
Mbingu, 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 mbingu hazikuwa zimefunuliwa.
So many people doing business under the closed heaven.
Kuna watu wengi sana wanafanya biashara katika mbingu zilizofungwa.
So many people doing the ministry under the closed heaven.
Watu wengi wanafanya huduma katika mbingu zilizofungwa.
So many people has been married under the closed heaven.
Watu wengi wameolewa lakini mbingu zimefungwa.
There is no result.
Hakuna matokeo.
This is why he didn't start his ministry until the heavens were opened,
Hii ndiyo sababu hakuanza huduma yake mpaka mbingu zilipofunuliwa. Roho Mtakatifu sasa akimuongoza kwenda katika nyika, kwenda kujaribiwa.
leading him to the wilderness to be tested. Have you ever read the Bible before that Jesus were ever tested before this?
Hivi ulishawahi kusoma Biblia mahali popote inaonyesha Yesu alijaribiwa kabla ya mahali hapa?
When you see being passing through difficulty,
Unapoona unapita katika mambo tofauti tofauti magumu, ni kwa sababu
it is because the heavens are open now.
mbingu zimefunguliwa sasa.
And that's why you have to be tested.
Na ndio maana unatakiwa ujaribiwe.
So that you can qualify
ili uweze kufaulu kwenda kwenye hatua ya juu na baraka za juu,
to higher levels and higher blessings, higher anointing.
Utukufu, upako wa juu.
Why do people fear testing?
Kwa nini watu wanaogopa majaribu?
Because they are walking under closed heaven.
Kwa sababu wanatembea katika mbingu zilizofungwa.
If you are walking under this closed heaven, you cannot be able to be tested.
Kama unatembea katika mbingu zilizofungwa huwezi kukubali majaribu,
Because you are not sure that you can come out of the test.
kwa sababu hauna uhakika kama utafuzu hayo majaribu.
Why? You are under the closed heaven.
Kwa nini? Uko katika mbingu zilizofungwa.
I want to prophesy to you this morning.
Ninataka nitabiri sasa.
May your heaven be open.
Acha mbingu zako zifunguliwe.
May your heaven be open.
Mbingu zako ziwe wazi.
I am speaking as a prophet.
Ninaongea kama nabii.
Let your heaven be open.
Acha mbingu zako zifunguliwe.
Yeah, in Jesus' mighty name.
Tokea kwa Yesu.
Have you ever asked yourself?
Umewahi kujiuliza mwenyewe?
Because we see after the action of being baptized,
Kwa sababu tunaona mara baada ya kitendo cha Yesu kubatizwa mbingu zikafunguka.
then heaven were opened. Now, let's talk the opposite.
Sasa hebu tuongee kinyume.
It means if John could refuse to baptize him,
Ina maana Yohana kama angekataa kumbatiza Yesu, mbingu zisingefunguka kwa ajili ya Yesu.
his heaven could not be open. And heaven could not be open to him.
Na mbingu zisingefunguka kwa ajili yake,
We could not have the salvation that we have right now.
tusingekuwa sasa na wokovu tulionao sasa.
Wokovu. What does this mean again?
Hii ina maana gani tena?
It means there are some people
Ina maana kuna watu
who are very important to identify in your life.
ambao ni maalum sana, ni muhimu sana kwa ajili ya kukutambulisha wewe.
No, no, no. I want you to identify some key people.
Ninataka uwaoneshe hao watu, watambue.
Watambue baadhi ya watu muhimu ambao Mungu amewaweka kukufungulia mbingu zako. Let me tell you, not everybody can open heaven.
Acha nikwambie, si kila mtu anaweza kufungua mbingu.
Different prophets.
Kulikuwa na manabii wengine
But Jesus has to look the right prophet to open his heaven.
lakini Yesu alikuwa anatafuta nabii sahihi atakayefungua mbingu.
There are so many prophets as we're speaking right now.
Kuna manabii wengi hata tunapoongea sasa,
Not every prophet can open heaven for you.
lakini si kila nabii anaweza kufungua mbingu kwa ajili yako.
There are so many churches as we are talking.
Kuna makanisa mengi kama tunavyoongea sasa,
Not every church can open your heavens.
lakini si kila kanisa linaweza kufungulia mbingu.
If I am your person
Kama mimi ni wa kwako kwa ajili ya kukufungulia mbingu,
to open your heaven, do what we call the rites.
fanya kile ambacho tunasema ni sawa,
Because Jesus has to tell John,
kwa sababu Yesu alitakiwa kumwambia Yohana, fanya hivi wabarikiwe hao watu ambao wananielewa sasa.
do this and those people who are getting my mind right now. You know, you're looking at some people,
Unajua, unaangalia kama watu,
their heavens are shut down.
unaangalia kama watu ambao mbingu zao zimekandamizwa chini
And you know, they are suffering.
na unatabika.
I want you to give a last scripture before I go to pray
Ninataka nikupe andiko lingine kabla sijaenda kuomba.
of a person whose his heaven were shut down.
Andiko la mtu ambaye mbingu zake zilikuwa zimefungwa.
He was a mighty person.
Alikuwa ni mtu mwenye nguvu, na kwa sababu mbingu zake zilikuwa zimefungwa,
Were shut. We did not find him doing great things anywhere
hatukuona akifanya mambo makubwa mahali mpaka pale mbingu zilipofunguliwa.
until his heaven were open. Look at your friends.
Mwangalie rafiki yako, uko tayari kwa mbingu zako zifunguliwe?
Are you ready for your heavens to be open? Let me tell you something.
Acha nikwambie, nilikuwa ninaongelea kuhusu mbingu kufunguliwa, na kama nabii tuko kuzungumza neno sasa, na kwa ajili yako ambao unaniangalia sasa, popote ulipo, neno la Mungu, neno la Mungu litafungua mbingu zako.
I was talking about open heavens. And as a prophet, we are about to speak a word. And for you who are joining me from wherever you are watching me, the word of God, I said the word of God, will open your heavens. Let me hear the noise of praise to the Lord.
Acha nisikie sauti za kelele mbele za Bwana.
Hallelujah.
Haleluya.
Listen, he was Jesus.
Sikiliza, alikuwa ni Yesu, lakini alimhitaji Yohana.
He wanted John. If I'm your John,
Kama mimi ni Yohana wako, kama mimi ni Yohana wako, ninaenda kuzifungua mbingu.
if I'm your John, I'm going to open your heaven. Look at your friends.
Mwangalie rafiki yako, mwangalie jirani yako, mwambie jirani,
Look at your neighbor. Say, neighbor, if he is your John,
kama ni Yohana wako,
there is no way
hakuna namna
your heavens will not be open today.
mbingu zako hazitaacha kufunguliwa.
To see who is ready
Ninataka nani yuko tayari?
for his heaven
Nani yuko tayari kwa mbingu zake?
to be open.
Sema ni mimi.
Say again, is me.
Sema tena ni mimi.
Now stand up.
Simama sasa.
It's only simple words.
Ni neno tu jepesi.
Since July,
Hii ni mwezi wa 7 huu.
as I'm speaking as a prophet,
Na ninavyoongea kama nabii,
somebody's heaven is being opened.
kuna mbingu za mtu zinaenda kufunguliwa.
And as you are going back home,
Na utakapokuwa unarudi nyumbani,
you are going back home with your blessings.
unaenda nyumbani na baraka zako.
Remember the person who was in the grave.
Kumbuka mtu ambaye alikuwa makaburini, alikuwa akijikata mwenyewe, lakini alipokuwa akienda nyumbani
He was cutting himself. But when he went back home, he went as a mighty preacher.
alienda kama mhubiri mkubwa.
Shout to the Lord.
Piga kelele kwa ajili ya Bwana.
Lift up your hands.
Nyanyua mikono yako juu.
Rabababasete.
Nyanyua mikono yako juu.
Sema kwa jina la Yesu.
Say in the name of Jesus.
Kwa jina la Yesu, mbingu zangu zikafunguke sasa. Nyanyua tu mikono, sema kwa jina la Yesu. Sema kwa jina la Yesu, mbingu zangu zifunguke. Sema roho za magonjwa, roho za laana ziniachie. Funika macho yako saa hii, kuna kitu kinatendeka. Ninatuma malaika kufungua mbingu zako right now. Ribababa, hiyo hiyo kule nyuma, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka, mbingu zinafunguka. Mapepo yanaachilia, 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 yanaachilia. Fire, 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 fire. Mbingu za magonjwa zinakuachia, mbingu za mauti, mbingu za umaskini, kwa jina la Yesu. Wewe uliyekamata mbingu, uliyekamata mbingu ya fedha, achia, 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 achia hiyo mbingu, achia mbingu ya uzima, achia mbingu ya ukombozi, achia hiyo mbingu, achia hiyo mbingu kwa jina la Yesu, achia mbingu ya dada, mwinue tu. Mbingu yake ilikuwa imefungwa na ninaifungua. My Father, my God, mwachilie. Open heaven, open heaven. Nafungua mbingu yako kwa jina la Yesu. Fungua mbingu yako, fungua mbingu yako, fungua mbingu yako kwa jina la Yesu ali hai. Nyanyua mikono yako mtu mmoja. Nafungua hiyo mbingu katika jina la Yesu. Nafungua hiyo mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu kwa jina la Yesu. Fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu, fungua mbingu. Fungua mbingu yako, fungua mbingu yako. Fungua mbingu yako, hebu endelea ku. Riba baba baba. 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 Fungua mbingu yako, fungua mbingu yako. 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 Power, power, power. Open your heaven right now. My Father, my God. Open your heaven, open your heaven. Open your heaven, open your heaven. Open your heaven, open your heaven. Open your heaven, open your heaven, open your heaven, open your heaven, open your heaven. Open your heaven, open your heaven. Hayo sio maombi ya kufungua mbingu. Omba kwa kumaanisha, fungua mbingu yako. Rabababa. Ribababa, fungua mbingu yako. Ribababa. Fungua mbingu yako, fungua mbingu yako. Fungua mbingu yako, fungua mbingu yako. My Father, my God. Fungua mbingu yako kwa jina la Yesu. Mbingu yako iwe wazi. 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 My God, my Lord. Mbingu yako iwe wazi kwa jina la Yesu. Mbingu yako iwe wazi. Mbingu yako iwe wazi. Mbingu yako iwe wazi. Power, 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 power. Mbingu yako iwe wazi. Ribababa. Mbingu yako iwe wazi leo. Mbingu yako iwe wazi. Mbingu yako iwe wazi. Mbingu yako iwe wazi. Mbingu yako iwe wazi. Iwe wazi. Power. Mbingu yako iwe wazi. Yeah. Mbingu yako iwe wazi. Nyanyua mikono yako juu kila mmoja. Ribababa. Weka mikono yako, mbingu yako iwe wazi. Ribababa. Mbingu yako iwe wazi. Korabashanda rabaseke. Rima mama mama mama. Riba baba baba baba. My Father, my God, my Lord.